Wilaya ya Magharibi A. Baraza la Manispaa Wilaya ya Magharibi A limeweka utaratibu wa kujenga wajasiriamali mabanda ili wafanye biashara zao katika mazingira mazuri. Tujiunge na mwandishi wetu.
Amesema hayo mstahiki meya wa Baraza la MANISPAA Magharibi A Ndugu Chumu Shuari Machano wakati akizungumza na wajasiriamali wa soko la Kwanyanya wilaya Magharibi A Unguja. Sema baraza limeweka utaratibu huo kutokana na wajasiriamali hao kufanya biashara bila kuzingatia utaratibu uliowekwa.
Kwamba tunachotakiwa sisi wafanyabiashara wa hapa tuondoe mabanda yetu yote haya yote, tuyaondoe hapa pawe peupe. Umefahamiana? Tuyaondoe mabanda yetu yote haya yote tuyaondoe. Alafu hili eneo tuliopewa mwanzo kusimamia limetushinda, na ndio maana kukatokea hiyo mikanganyiko, mfano ya fedha na vitu vingine. Manispaa watakuja na utaratibu, manispaa itakuja kukata hili eneo kuwapa wananchi bure bila kutozwa mtu shilingi yake 100. Kwa hiyo utaratibu huo, na kuna watu ilofanya mpaka leo tukaja hapa ni kwamba kuna watu walikosea njia kwa kutoa tayari. Kwa hiyo leo hatuna kikao kikubwa sana. Kikao kama nawaombeni wazee wangu, ndugu zangu na kaka zangu, kweli ni hasara, ni tabu, lakini kweli tuendelee kwa hivi? Hapana. Maanake nini? Maanake sasa tufanye utaratibu mzuri ili na sisi tuwe salama.
Naye diwani wa Bububu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya shehia Baraza la MANISPAA Magharibi A Ramadhan Juma Mkanga amewataka wajasiriamali hao kuwa na subra, kwani baraza limeweka mikakati mizuri kwa ajili yao.
Watulie, wawe na subra, lakini wawe na imani sana na serikali yao, na ndio maana wako hapa, kwa sababu tukumbuke kwamba ile eneo lilikuwa haliko hivi, na hata hapa tuliposimama tulileta sisi lile gurudoza kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya kukaa wao. Kwa hiyo watulie, tuangalie namna gani ya kufanya, na tumepanga mikakati mizuri ili wao wapate sehemu nzuri ya kufanyia biashara. Na imani kabisa hapa kama tunapopaona hivi palivyo, lakini tuna soko kubwa lile pale. Kwa atakayekuwa na sifa na kukamilisha vigezo basi ataingia sokoni, kwa sababu lile soko ni soko la wananchi.
Nao wajasiriamali wa soko hilo wamesema
Sababu kwanza maeneo ambayo tuliyapata yani ni kipande kama hichi, umeona eh? Lakini tulilizika tu kwa kufanya nini, kwamba maisha yaende. Ila kwa sasa hivi atakapopima, tunaomba tuongezewe ukubwa wa eneo, kwa sababu tulipata vieneo vidogo sana, tofauti na wenzetu wa huku nyuma ndio tulipata maeneo makubwa.
Nimeachukulia mambo mazuri, kaja kutupoza vizuri, sisi tumelichukulia vizuri, na ndo kama vile tunavyozungumza pale kuwa watakuja watamaliza mabanda yale ya nyuma yote, na watakuja tutapimiwa kwa kila mmoja, kwa kila mfanyabiashara, kwa kuwa tunajuana.
Kama serikali ifikie hatua kwamba mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu hapa ndani ya watu wanapofanya biashara akichukuliwa hatua inakuwa ni funzo kwa wengine ambao hawawezi kufanya mengine. Sio inafikia hatua kwamba mtu anafanya vitu vya ajabu halafu
pengine mimi nipo mtu wa 300 na hali ya kuwa nipo mbele pale, nije niwekwe mtu wa nyuma mwisho, itakuwa si vizuri. Sasa naomba na hiyo lizingatiwe hasa.
Na hapa.
Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya mstahiki meya, kila mtu atapata banda hili moja. Naamini kwa mgao ambao mtakuja nao, wafanyabiashara wote ambao walikuwa kule watapata maeneo na wataendelea kufanya biashara ili waendelee na maisha yao. Usipovunja, mimi nitaendelea kuwa na mabanda matatu, aliyetoka kule hana pa kwenda, tutakuwa bado hatujatatua tatizo. Lakini pia wenzetu ambao wako mbele vitu vyao vimevurugwa na vitu vingine, alafu mimi bado banda langu lipo huku nimesimama nalo, yule anaendelea kutafuta. Bora tule hasara sote. Huku vitu banda langu limevurugwa, lakini naona jenga tena. Lakini kubwa zaidi la kuzingatia ya vunjo yote ili mpango upango, watu wote tugawane kwa mujibu wa watu tulivyo.